Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, leo tunajadili swala la vitendo vya ukatili wa kijinsia na ambao nimetendewa mimi Darusi Ng'anzi Ulenge kwa kutengenezewa mazingira ya mpaka kufikia hatua walalamikaji kwenda kuwadanganya askari polisi, kuwekwa mahabusu na kuenda kufikishwa mahakamani, na kufika mahakamani pia ushahidi kukamilika, kudanganywa mheshimiwa hakimu mpaka kufikia hatua ya kifungo cha miezi 3, nikatumikia miezi 2, na pia kupata athari ya vidonda vya tumbo, kuharisha damu, na mpaka kufikia hatua mimi nikawa nikikaa nalia, namlilia Mwenyezi Mungu kwa vitendo ambavyo nafanyiwa na ambacho vitu sikuvifanya. Kwamba ni swala la binti ambaye nilikuwa naye katika mahusiano ambaye ni Batuli Kasimu Shedafa. Sikuhitaji mimi kumchezea, nilikuwa kweli niko naye kimapenzi, wala hilo siwezi nikakataa. Lakini kufikia hatua ya kuhitaji kuingia naye kwenye ndoa, mama yake mzazi analazimisha barua ya posa apokee yeye bila kumshirikisha baba yake binti, na wazee wangu akagoma kuhusiana na swala hilo. Lakini sosi kubwa au kwamba kwa upande wangu mimi kuna ambao wana uadui ndani ya tumbo la marehemu mama yangu mzazi, na kwa upande wa wajomba na mama wadogo kuhusiana na swala la pesa ninazodai. Hilo ni swala la kimahakama, siwezi kujadili hapa. Lakini swala linakuja hivi, ni sheria gani?